بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. نبدأ مستعينين بالله. Tunaanza darsa yetu kwa kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambao amewafungulia milango ya kufahamu maana ya maneno yake kwa kuwaruzuku elimu yenye manufaa. Leo biidhnillahi ta'ala tunataraji kuhitimisha aya ambayo takriban sasa tunakwenda katika majlisi ya nne katika kuifasiri aya hiyo, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah. Tulikomea hapa katika kuifasiri aya hii. Kwa leo tunaanzia kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni aya hiyo hiyo, wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Kisha aya inayofuata, walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min 'indillahi khair law kanu ya'lamun. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutusimulia na kutuelezea kile ambacho watu wanajifunza kutoka kwa Harut na Marut na kueleza kwamba hicho wanachojifunza hakiwezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea kutaja ubaya wa uchawi ambao watu walikuwa wanajifundisha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Lakini vile vile hawa ambao wanajifunza uchawi watambue kwamba kile wanachojifunza, wayataallamuna, wanajifunza kitu ambacho ma yadhurruhum ay alladhi yadhurruhum, wanajifunza kitu ambacho kinawadhuru fi dinihim wa dunyahum, kinawadhuru katika dini yao na katika dunia yao na katika akhira yao, madhara yaliyo wazi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza wayataallamuna ma yadhurruhum, kwamba wanajifunza kitu ambacho kina madhara na wao, kisha akaweka msisitizo akasema wala yanfa'uhum, na wala hakina manufaa na wao. Ijapokuwa inaeleweka ukiambiwa kitu hichi kina madhara, kinyume chake ni kwamba hakina manufaa na wewe, lakini Allah akathibitisha madhara, lakini vile vile akakana ama akakanusha manufaa, kuonyesha msisitizo kwamba ni madhara tu, hakuna manufaa hata kiasi kidogo. Wayataallamuna ma yadhurruhum, wanajifunza uchawi ambao unawadhuru katika dini yao, katika dunia yao, lakini vile vile akhira yao. Na kwa nini uchawi uwe na madhara usiwe na faida? Liasbab, ni kwa sababu nyingi ambazo zimetangulia vile vile kuelezewa mwanzo wa aya. Miongoni mwa hizo, anna taalluma sihr kufur, madhara yanapatikana kwa sababu kujifunza uchawi ni ukafiri, na kuwa kafiri maana yake ni kupoteza imani, na katika hasara kubwa ni mtu kuipoteza imani sahihi. Kwa hiyo haya ni madhara miongoni mwa madhara yaliyobebwa na uchawi. Lakini vile vile katika madhara, anna ma ya'khudhuhu sahir min amwali an-nasi bil batil muqabilu amalihi al-batil yadhhabu suhtan la barakata fihi, lile chumo ambalo analichuma mchawi kwa kupitia uchawi wake ni chumo ambalo halina kheri wala halina baraka, ni sawa na kula mali za watu kwa njia batili, kwa njia isiyokuwa ya halali. Haya nayo vile vile ni madhara.
Na madhara mengine ambayo watakwenda kukumbana nayo yaum aljaza, ikiwa pamoja na kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inatosha kuonyesha uchawi kwamba ni kitu kibaya. Lolote ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kwamba lina madhara na wala halina manufaa ni ishara kwamba ni haramu, au lile ambalo Allah kasema madhara yake ni mingi kuliko manufaa ni ishara pia ya kuonyesha uharamu. Na hii ilikuwa ni hatua miongoni mwa hatua zilizopitia uharamishwaji wa pombe pamoja na kamari. Ilifika wakati Allah akaeleza yako manufaa katika pombe, lakini madhara ni mingi zaidi kuliko manufaa. Ikawa ni ishara kwamba hiki kitu si kitu kizuri. Kwa hiyo hata maneno haya katika uchawi ni ishara kwamba uchawi si kitu kizuri, bali ni kitu kibaya. Na leo ingelikuwa kizuri, Allah asingeeleza kwamba wanachojifunza ni kitu chenye madhara. Hii inatosha kuonyesha uchawi kuwa ni kitu kibaya. Wayataallamuna ma yadhurruhum, na hao wanaojifunza uchawi watambue kwamba wanajifunza kitu ambacho kitawadhuru. Inawezekana mchawi katika malengo yake ni kumdhuru mwingine, lakini yeye anadhurika zaidi kushinda vile anavyomdhuru mwingine. Huyu aliyedhuriwa na mchawi na akadhurika kwa idhni ya Allah, kuna namna anaweza kujitibu, lakini hata akifa bila ya kupata matibabu hana kosa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na huyu ambaye amemroga mwingine ama amemfanyia uchawi mwingine. Ikiwa atakufa bila ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi habari yake itakuwa ni habari nyingine. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanajifunza uchawi ambao una madhara tu wala hauna manufaa na wao. Walaqad alimu, ay walaqad alimat alyahud alladhina istabdalu bisihri an mutaba'ati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annabidhuna likitabillahi wara'a dhuhurihim. Walaqad alimu, na kwa hakika wametambua hao Mayahudi ambao walichagua uchawi wakaacha kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walikhitari uchawi wakakitupilia mbali kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala nyuma ya migongo yao. Wanatambua hao laman ishtarahu, kwamba yule ambaye atafanya uchawi kuwa ndio mbadala wa imani. Mayahudi wanatambua vizuri kwamba yule ambaye atang'ang'ania uchawi, atajifunza uchawi, ataufanyia kazi uchawi, akaufanya uchawi ndio mbadala wa imani sahihi aliyotakiwa aamini, wanatambua kwamba mtu huyo ma lahu fil akhirati min khalaq, ay laysa lahu fi dari al akhirati min nasibin min khair, kwamba hana katika nyumba ya akhira fungu lolote katika khairi. Mayahudi hili wanalitambua kwa mujibu wa vitabu vyao na kwa mujibu wa mafundisho sahihi waliofundishwa na mitume wao. Wanatambua kwamba atakayeshikilia uchawi akajifunza uchawi akafanya uchawi ndio dini yake, akaacha maelekezo ya Uislamu yaliyokuja na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mtu huyo hana fungu la khairi yaum alqiyama. Ay alimu, kama anavyosema Ibn al-Qayyim, maana hii aya alimu man akhadha sihra wa qabilahu la nasiba lahu fil akhirah. Walishatambua Mayahudi kwamba yoyote ambaye ataukubali uchawi na kuufanyia kazi uchawi hana fungu la khairi yaum alqiyama. Wa ma'a hadha alilmi wal ma'rifa, lakini cha ajabu pamoja na maarifa haya waliokuwa nayo Mayahudi na hii elimu, fahum yashtaruna bihi wa yaqbalunahu wa yata'allamunahu. Cha ajabu ni kwamba waliukubali huo uchawi na wakajifunza uchawi. Anasema wa hadha daidanul yahud, na hii ndiyo kawaida ya Mayahudi, tarkul haqi ba'da ma'rifatihi. Kawaida gani kuiacha haki baada ya kuwa tayari wameshaitambua haki? Na Allah amewaeleza Mayahudi kwa tabia hii kwenye aya mbalimbali ndani ya Qur'an, mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun.
Kwamba kuna kundi la Mayahudi wanaificha haki ile hali wanatambua. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala wasafa al-yahuda bil maghdubi alayhim fi al-Qur'an al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba katika sifa za Mayahudi wanaitwa kundi lililokasirikiwa, al-maghdubi alayhim. Kwa nini? Kwa sababu wameiacha haki baada ya kuitambua haki. Na kila ambaye atakuwa na sifa hii, basi kwa khiari yake anakuwa amejishabihisha na Mayahudi, kuitambua haki kisha kwenda kinyume na haki, kuitambua haki kisha kuiacha haki. Kama ambavyo Mayahudi wanatambua ubaya wa uchawi, lakini pamoja na hivyo wameukubali, wameuridhia, wamejifunza na wakaufanyia kazi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum. Qala Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir, wala bi'sa albadil, na ni mbadala mbaya, mastabdalu bihi min as-sihri 'iwadan 'an al-iman wa mutaba'ati ar-rasul, ni mbadala mbaya waliokubali ambao ni uchawi, wakaachilia mbali imani sahihi na kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, na ni mbadala mbaya waliokubali kwa nafsi zao. Mbadala wenyewe ni kuamini uchawi, kufuata uchawi, wakaacha yale waliofundishwa na Nabiullahi Suleiman, bali waliofundishwa na kila nabii miongoni mwa manabii waliotumilizwa kwa Banu Israil. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, na ni mbadala mbaya waliokubali kwa nafsi zao. Law kanu ya'lamun, ay law kana lahum ilmun bima wu'idhu bihi, law wangelikuwa na elimu ya kuzingatia kwa kile walichowaidhiwa na kunasihiwa baada ya kuelezewa ubaya wa uchawi. Lau wangelikuwa wana elimu ya kuifanyia kazi, basi ingetosha kwao kuwa ni kemeo litakalowafanya waachane na uchawi. Aya hii mwanzo wake mpaka mwisho wake kumesheheni makemeo juu ya suala zima la uchawi, iwe ni kujifunza au kuufanyia kazi au kutibiwa kwa njia za kichawi. Iwe itakavyokuwa, uchawi hauna kheri hata kidogo, na uchawi haukubaliki hata kidogo katika Uislamu. Lakini ma'al asaf, miongoni mwa watu ambao wanasifika na sifa ya uchawi na ni mahodari katika uchawi ni Waislamu. Leo angalia mabango yote ya waganga wa kienyeji yamebeba majina ya Waislamu. Mtaalamu Muhammad Ali Waziri kutoka labda Sumba, ni Simba au Sumba? Sumbawanga, sio Simbawanga, huko huko. Ali Joho kutoka Pemba, Abdallah Makame Shamte kutoka Pemba, Hamisi Abdallah Jongo kutoka Tanga. Ile miji yote ambayo inajulikana wanaishi Waislamu ndio miji ambayo imezalisha wachawi wingi na waganga wa kienyeji, ambao wote hawa wanabebwa na jina la uchawi au jina la ushirikina. Pamoja na kuwa Qur'ani tunayo na makemeo tunayo, lakini bado Waislamu au wale ambao tunajinasibisha na Uislamu tunaonekana ndio tuko mstari wa mbele, na wengine wanajaribu kuweka sawa uchawi uonekane ni elimu ya halali kwa kusema kwamba wana elimu za vitabu, wana elimu za vitabu. Kwa hiyo unaambiwa huyu ni mganga lakini anatibu kwa kitabu. Matibabu ya kitabu ili yawe sahihi maana yake ni ruqya ya kisheria. Lakini hawa ambao wanaambiwa kwamba wanatibu kwa vitabu, wanaoyafanya yanafanana 100% na waganga wa kienyeji. Na tunaishi katika zama ambazo uchawi vile vile unatangazwa kama zinavyotangazwa biashara nyingine. Leo yanapita kabisa matangazo kwamba Arusha mtakuwa na mtaalamu fulani, kila mwenye shida Ahudhurie sehemu fulani, itaombwa dua pale, patapita hiki na hiki, na watu kweli wanahudhuriwa na dua wataombewa na michango yao watatoa. Lakini mara nyingi hawa ambao wanatembea katika miji kwa majina ya Uislamu na tiba, asilimia kubwa tiba zao zinakuwa zimetoka katika misingi ya sheria. Na kwa haya bado tunaona umuhimu wa lile ombi ambalo lilipita hapa katika majlisi iliyopita, kwamba kuna umuhimu wa kuzungumzia hivi vitu angalau hata katika muhadhara mmoja, tujue ni yupi mzunguaji wa kisheria na ni yupi ambaye si wa kisheria. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau annahum, na lau hawa waliowafuata mashaitan katika zama za Suleiman wakajifunza uchawi, wakafanya uchawi ndio mbadala wa iman. Walau annahum, na lau kwamba hawa amanu, wengeliamini, wattaqau, na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa mbali na yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwemo uchawi, lau wangelikuwa hivyo, lamathubatun min indillahi khair, basi thawabu ambazo wengezipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malipo ambayo wengeyapata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi kwao, ni kheri kwao, lau wangeliamini na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, malipo ambayo ingelipwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ingekuwa malipo mazuri kwao, lakini hawajafanya hivyo. Aya hii inakuwa ni ishara kwamba hata mchawi akiamua kuacha uchawi wake akatubia kwa Allah, akawa na msimamo katika imani yake, akashikamana na haki, akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anaikubali tauba yake, sababu hakuna dhambi ambayo haisamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kueleza ubaya wa uchawi, angalia Allah anatoa bishara, walau annahum amanu, na lau hao walioshikamana na uchawi wengeamini kumsadikisha mtume wao na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya walioamrishwa na kukatazika na waliokatazwa, wattaqau, na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, lamathubatun min indillahi khair, ay la thabahum Allahu thawaban afdala mimma shaghalu bihi anfusahum min as-sihr. Allah subhanahu wa ta'ala ingewalipa thawabu bora kushinda kile walichojishughulisha nacho ambacho ni uchawi. Lamathubatun min indillah, malipo na thawabu zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khair, ingelikuwa ni bora kwao kuliko mbadala mwingine wowote, lau kanu ya'lamun. Lakini hili lau ingelikuwa ni katika watu wenye elimu ambao wananufaika na elimu yao. Allah katika aya iliyopita ameeleza kwamba wanajua, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, wanajua kabisa kwamba yule ambaye atashikamana na uchawi hana fungu la khairi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa anasema lau wengeliamini wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ingewalipa malipo mazuri, lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa na elimu. Ina maana hapa anakana kuwa hawana elimu, na katika aya iliyopita anathibitisha kwamba wana elimu. Nini maana ya haya? Elimu wanayo, lakini madamu elimu hiyo haina manufaa na wao, ni sawa na kuwa hawana elimu. Lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa na elimu yenye manufaa. Hivyo basi elimu wanayo, lakini si elimu ambayo iliwanufaisha, na elimu ambayo haina manufaa kwa mwenye elimu hiyo ni sawa na yule ambaye hana elimu. Nafikiri itakuwa imeeleweka. Muda uliobaki naomba niutumie kwa ajili ya kudondoa dondoa baadhi ya faida kwenye hizi aya mbili biidhnillah. Fil ayataini fawaid, katika hizi aya mbili kuna faida nyingi kama zitakuwa zimeeleweka, na nataraji kuwa zimeeleweka angalau kwa maana ya dhahiri. Faida ya kwanza miongoni mwa faida, anna Allah subhanahu wa ta'ala sakhara ash-shayatin li Suleiman. Allah subhanahu wa ta'ala amewadhalilisha mashaitan kwa Suleiman. Suleiman Allah alimpa uwezo wa kuwatumia Mashaitani walikuwa ni watumishi wake na walikuwa ni wafanyakazi wake, anawaelekeza, anawaagiza, anawatuma kwa namna yoyote ambayo anaitaka. Na hii ikiwa inaonyesha kitu, inaonyesha kuwa mashaitani vile vile ni waja miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani majini ni waja miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anawaelekeza anavyotaka, anawafanya anavyotaka, sawa na viumbe wengine. Ilikuwa inaaminika kwamba majini ni viumbe wenye uwezo wa ajabu, uwezo wa kupitiliza, mpaka kuna zama fulani walikuwa wanaabudiwa, mpaka hivi sasa wanaabudiwa. Kwa hiyo Allah anatueleza kwamba mashaitani na majini ni viumbe wa kawaida mno, na Allah amewasakhirisha kwa Suleiman, akawa Suleiman ana uwezo wa kuwatumia. Lakini wamtahana nnasu bihim, hawa mashaitan Allah akawafanya ni mtihani kwa viumbe wengine, sababu ndio waliokuwa wanawaletea uchawi huu, ukawa ni mtihani. Yule ambaye amefaulu amepuuza, lakini yule ambaye anakula hasara ni yule ambaye amewafuata mashaitan akarithi na kujifunza uchawi kutoka kwao. Miongoni mwa faida, anna Suleiman alayhi salatu wassalam lam yakfur bikufri haulai shayatin alladhina ta'allamu as-sihra wa saru yatlunahu wa yulqunahu ala an-nas, wadhalika lianna al-anbiyaa ma'sumuna min al-kufri wash-shirk. Suleiman hajakufuru ukafiri wa hawa mashaitan ambao wamejifunza uchawi na wakawa wanawafundisha watu uchawi, na hii ni kwa sababu manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala wamelindwa kutokana na ukafiri na ushirikina na madhambi makubwa. Tunatambua katika sifa za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala al-isma. Mitume ni masumun, wamelindwa kutokana na madhambi. Lakini nini maana haya maneno? Sababu kiuhalisia hata ukisoma Qur'an unaambiwa kuna baadhi ya mitume walifanya makosa, hata akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya mambo kayafanya, Allah akashusha makemeo kuonyesha kwamba si mambo mazuri. Miongoni mwa hayo, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Bwana Mtume alilifanya hili na halikuwa jambo zuri, lakini haya hayaathiri katika isma za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Ikitokea mtume wa Allah akateleza, basi ni katika dhambi dogo na haraka haraka mno hurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kule kutubia kunafuta ile dhambi ndogo. Kuteleza kupo, lakini huwa wanateleza katika madhambi madogo, sio madhambi makubwa, wala sio katika wahyi, wala sio katika yale ambayo yatatoa katika imani sahihi. Kwa hiyo tunaposema mitume wa Allah wako kwenye isma, huenda ukasikia maneno ya ajabu kwamba ni maasumun lakini wanakosea. Haya makosa wanayokosea, makosa madogodogo, hayawatoi katika isma, kwa sababu mara tu wanapokosea wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na dhambi ambayo imefanyiwa tauba ni sawa na dhambi ambayo hamna kitu. Ndani ya Qur'an pia tunasimuliwa mitume wengine waliwahi kuteleza. Mathalan Nabiyullah Daud alipojiwa na wale watu wawili wakamtaka hukumu baina yao, mmoja akasema inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa liya na'jatun wahida, faqala yakfilniha wa 'azani fil khitab, qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'aji. Allah akamkemea Daud, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina an-nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudhillaka an sabilillah. Lakini kwa sahili halimfanyi Daudi atoke kwenye nini? Kwenye isma, kwa sababu mara tu baada ya kubaini kwamba anakosa akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema faghafarna lahu dhalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab. Kwa hiyo inawezekana mitume wa Allah kuteleza katika baadhi ya mambo madogodogo, na hii ni kwa ajili ya mafunzo, na ile kuteleza haiharibu isma ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni katika makosa mtu kujishughulisha katika kuyachambua makosa ya mtume, kwamba mtume alikosea katika hili, alikosea katika hili, alikosea katika hili. Huu ni utovu wa adabu. Haya yanatajwa pale panapotokea mnasaba tu katika kubainisha baadhi ya mambo, Na katika kubainisha baadhi ya ahkam. Lakini fil akhir mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amewapa isma, hawawezi kukosea hata siku moja wakafanya madhambi makubwa au ukafiri au ushirikina au wakadumu katika maasi. Hili haliwezekani, Allah amewakinga na kuwalinda na hilo. Kwa hiyo Nabiiullah Suleiman hawezi kusifika hata siku moja kwamba alikuwa mchawi, sababu uchawi ni ukafiri, uchawi ni ushirikina, na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wamelindwa kutokana na madhambi hayo na mfano wa hayo. Katika faida vile vile, anna al-amala bisihri kufr, kufanyia kazi uchawi ni ukafiri. Kuufanyia kazi iwe kwa kujifunza ama kwa kuutumia baada ya kujifunza au kuwafundisha wengine, huu ni ukafiri. Sasa kwa yule ambaye alikuwa ni mchawi akaja kubaini kwamba alichokuwa anakifanya si kitu kizuri, anachotakiwa ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kulikuwa na zana anazozitumia katika uchawi azitie kibiriti, na ile elimu alionayo abaki nayo tu, asiwarithishe wengine baada ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala asifanyie kazi baada ya hapo. Kuna baadhi ya vitu Waislamu tunafanya vinatisha na vinaashiria kwamba sisi hasa ndio wachawi. Mimi nakumbuka kipindi fulani nikiwa madrasa, kuna mwalimu aliibiwa viatu msikitini. Akasimama msikitini baada ya swala. Alishafariki, Allah mrahamu. Akasema, jamani, nimeibiwa viatu, natoa siku tatu. Ambaye hajarudisha hivyo viatu tusilaumiane baada ya siku tatu. Akasema, nasema haya, mnajua mimi ni nani? Nani? Akasema mimi Mdigo. Unajua maana ya mimi Mdigo? Yaani mimi mchawi mzuri. Hii ilikuwa ni madrasa kabisa ya kisunna. Akasimama huyu mwalimu akatoa tangazo kama hili, na kinachoashiria ni kwamba ukitupa siku tatu, sio kwamba kuna dua nzito unaenda kuomba, unaenda kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba utakwenda kuroga, utakwenda kufanya uchawi. Na kweli watu wanaogopa kwamba huyu kweli baada ya siku tatu kama hujarudisha mali yake inawezekana ukasibiwa na madhara makubwa. Kweli akarudishiwa viatu vyake. Na kuna wengine hufanya kweli kwamba umepita ule muda aliotoa, anakwenda kwa mganga, anafanyiwa ushirikina ili mradi tu aweze kumdhuru yule ambaye amemfanyia hilo jambo. Na hii si sahihi katika Uislamu. Haifai Waislamu kutembea vifua mbele kwamba sisi ndio waganga, sisi ndio wachawi, ili tuitishie jamii, tuogopewe katika jamii. La, alamalu bisihri kufrun, kufanyia kazi au uchawi ni ukafiri. Kuna faida nyingine muhimu mno. Hii faida ni kwa kauli kwamba Harut na Marut ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na uchawi waliokuwa wanaofundisha ilikuwa ni katika mlango wa mtihani. Wanasema anna alhaqa ma adhina Allahu fihi wa amara bihi walau kana fi nafsihi batila. Haki ni ile ambayo Allah ameiamrisha na ameiidhinisha, hata kama katika uhalisia wake hilo jambo ni batil. Nini maana yake? Wanasema hawa malaika wawili walikuja kufundisha watu uchawi, na uchawi asili yake ni haram, lakini kwa hawa malaika haikuwa haram kwa sababu walifanya hivyo kwa agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo inawezekana katika asli halifai, lakini madamu Allah kaliamrisha, basi mtu utatakiwa ufanye, na kufanya ndiyo utiifu. Tupige mifano. Haifai kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, anayesujudiwa ni Allah peke yake, na haifai kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayefanya hivyo amekufuru na ameshirikisha. Tunaelewana katika hii nukta na tunaafikiana, eh? Ndio maana Bwana Mtume anasema law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha, law ingelikuwa nina uwezo wa kumwamrisha binadamu amsujudie mwingine, ningelimwamrisha mke amsujudie mume, lakini hakuna nafasi hiyo. Kwa hiyo anayesujudiwa ni Allah tu. Hii ndiyo asli. Akisujudiwa asiyekuwa Allah, Huyu aliyesujudu ameshirikisha. Lakini mtu akimsujudia mwingine kwa amri ya Allah, hii sijida inakuwa ni ibada, sio ushirikina. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min alkafirin. Anayesujudiwa ni Allah, lakini hapa Allah katoa amri, msujudieni fulani. Kwa hiyo hapo kumsujudia asiyekuwa Allah ndiyo utiifu, na ukiacha kufanya hilo jambo ndiyo maasiya. Kwa hiyo hawa malaika wawili walikuwa wanawafundisha watu uchawi. Katika asli uchawi haufai, lakini kwa wao ilikuwa inafaa, na lau wasingelifundisha wangehesabika kuwa wamefanya maasiya. Tuje katika mfano mwingine, labda mtanielewa zaidi. Kuiua nafsi isiyo na hatia ni haramu na haifai, na atakayefanya hivyo amefanya madhambi makubwa. Lakini ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametoa amri hiyo, fulani auawe hata kama hana hatia, hapo kuacha kumuua ni maasiya na kumuua ndiyo taa. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha mtume wake Ibrahim amuue mwanawe Ismail, amchinje mwanawe Ismail. Ismail alikuwa anakosa gani? Hakuwa na kosa, lakini amri ya Allah imekuja hivyo, mchinje mwanao. Kuichinja nafsi isiyo na hatia ni kosa, lakini hapa kuacha kuichinja hiyo nafsi ndiyo kosa, sababu ni kwenda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida hii inakuja kutoa maelekezo katika mambo mingi, kwamba jambo linawezekana likawa ni haramu katika asili yake, lakini inapokuja hukumu tofauti na amri tofauti juu ya jambo hilo, basi kulifanya hilo jambo hata kama lina asli ya haramu, kwa wakati huo kulifanya ndiyo taa na ndiyo kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida hii inakuja kama jibu, nafikiri teacher aliwahi kuniuliza kwamba hawa malaika kule kufundisha uchawi kwao ilikuwa ni taa au ilikuwa ni maasiya? Kwa wao haikuwa ni maasiya, kwa wao ilikuwa ni nini? Ni taa, kwa sababu wanatekeleza amri na agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa faida vile vile, anna Allah ta'ala qad yuyassiru lilinsan asbab al-ma'siyah liyabluwahu hal ya'si Allah am la. Inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akamsahilishia mja sababu za kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah amtahini mja wake, je, atamuasi ama hato muasi? Angalia hawa waliokuwa wanafundisha uchawi, ni mtihani huu, na ilikuwa mafunzo ya bure, lakini Allah alikuwa anawatahini hao walioishi zama hizo. Je, watajifunza uchawi au watamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala alafu wasijifunze uchawi? Kwa hiyo inawezekana katika maisha yako Allah akakupa mtihani wa kukusahilishia njia za maasi, na huu kweli ni mtihani, aone je, utaingia katika huo mlango wa maasi ama utajizuia, kama alivyowatahini ashab as-sabt, kawaharamishia kuvua samaki Jumamosi, alafu akawapa mtihani kwa kukithiri kwa samaki siku ya Jumamosi, wanaonekana mpaka kwenye maji madogo, maji ya miguuni samaki wanaonekana. Na siku za kawaida ambazo kuvua kwao si haramu, samaki hawaonekani, wanakwenda mpaka deep sea, hamna kitu. Na kama ambavyo Allah alimtahini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake walipokuwa katika safari ya Umra, kipindi ambacho ni marufuku mtu kuwinda, aliwatahini viwindwa mpaka vikawa vinaingia kwenye mahema. Katika siku za kawaida ni adimu, inawezekana ukachanja mbuga ukutane na mnyama yoyote wa kuwinda, lakini kile kipindi cha hija na umra ambacho ni haramu kuwinda, mnyama anakufuata mpaka miguuni. Sasa unatahiniwa, je, utamuwinda ama hutamuwinda? Na huo mtihani upo mpaka sasa kwa wale waliokwenda kuhiji katika kipindi ambacho au miji ambayo wanyama wanaishi kwa amani ni mji wa Makka.
Wakiwemo mpaka njiwa. Mkitembea kama mnakwenda kwenye Al-Kaaba, njiwa wamejaa mtaani, wala hawaogopi watu, sababu njiwa anajua kwamba hapa yuko katika nini, yupo katika amani. Inawezekana ukitoka nje ya pale katika wakati ambao si wa hija wala wa umra, ikawa ni vigumu kupata wanyama kama hao au ndege kama hao. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullah bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib. Enyi mlioamini, Allah atakupeni mitihani kwa baadhi ya viwindo ambavyo vitaingia katika mikono yenu na mnaweza kuvisibu kwa mishale yenu, lakini wakati huo inakuwa ni haramu kwenu kuviwinda, na Allah anawapa huu mtihani ili amtambue yule ambaye anamuogopa kwa siri. Kwa hiyo mtihani huu unaweza ukamsibu kila mmoja wetu. Wewe ni mfanya biashara, yaumul jumaa adhana ya pili inaadhiniwa, kwenye biashara yako kumesheheni wateja, na ni wakati ambao haramu kufanya biashara. Allah anakupa mtihani wakati huo. Inawezekana tangu asubuhi hujauza, pamekauka, 6:30 ndo watu wanamiminika hivi dukani, tena wanaonekana wana ari ya kununua. Sasa utafunga duka au utafanya biashara? Unaweza ukajipa tu matumaini kwamba pale mtendeni si wanawai, ngoja nisubiri adhana ya pili ya sunni, pale wanachelewa kidogo. Na sio kawaida yako kuswali sunni, lakini siku hiyo umejipa tu ofa. Sasa ukianza na tabia hii, itafika wakati hiyo sunni pia utaifinika, utafute msikiti mwingine ambao wanaswali saa 8 hata Mang'ombe, kwamba Mang'ombe saizi bado robo saa na wahi, ngoja hizi za Arusha zipite, nitakwenda Mang'ombe. Tambua huu ni mtihani, eh? Allah subhanahu wa ta'ala amekusahilishia hizo njia za maasi ili ya kutahini, aone nini utafanya. Ukiweza kujizuia ni kheri kwako, lakini ukishindwa tambua kuwa umekula hasara. Na hizi changamoto kila mmoja anazipitia katika maisha yake kwa mujibu wa aina ya maisha anayoishi. Unaweza ukatahiniwa katika biashara yako, lakini kuna wengine pia wanatahiniwa katika jamii ambazo zinawazunguka, kama alivyotahiniwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Alitahiniwa yeye kwa mtihani wa wanawake. Alipendwa na yule mwanamke aliyekuwa anaishi kwake, lakini baada ya kukusanyiwa jopo la wanawake mpaka ikafikia wakajikata mikono, wote wakawa wanampenda Yusuf. Mwanzo ilikuwa ni Bi Zulekha tu peke yake, lakini wale wengine walipomuona pia ikawa mtihani. Sasa wewe ukipewa mtihani kama huu, utakuwa kweli mtihani huu? Si itakuwa fursa? Inawezekana Allah akakufanyia wepesi mitihani kama hii, ukaona fursa zinakufuata kwa jina hilo, lakini hizi fursa, huu ni nini? Huu ni mtihani, na kila mmoja anatahiniwa kwa namna yake. Ni mfanya biashara, wewe imekujia tenda ya maana, lakini ni tenda ambayo ndani yake ina shubha, labda unasimamia mambo ya haramu na faida yake kubwa ya. Sasa unafanya tathmini, kwani watu watajua kwamba mimi ndo msimamizi? Si nitaweka tu watu wengine wanafanya biashara, lakini mimi ndo manager. Au acha nipige hela, nitaomba msamaha kabla ya kifo. Umeshafeli. Kwa hiyo katika faida tunazozipata katika aya hii, kama ambavyo Allah kawatahini hawa watu kwa kuufanya uchawi huko nje nje, anayetaka kujifunza anajifunza, anaweza kutahini mimi na wewe, akatufanyia wepesi baadhi ya njia za maasia ili aone tutamuasi ama tutajizuia na maasia. Min alfawaidi aidan, miongoni mwa faida vile vile, annahu yajibu ala alinsan an yansaha linnas, ni wajib kwa mtu kuwapa nasaha wengine wale ambao wanaona wanakwenda ndivyo sivyo, wanatoka katika njia sahihi. Unatakiwa ukimuona Muislamu mwenzako anateleza umpe nasaha. Na hii faida tunaipata wapi? Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Muislamu mwenzako anapochukuliwa na upepo wa shari, upepo wa maasiya, unatakiwa umpe nasaha, na hii ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake kumnasihi pale anapomuona ameanza kuyumba, na hii ni sifa katika sifa za ahlul iman. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi Watawasau bisabr. Wa min alfawaid aidan, na miongoni mwa faida vile vile tunazozipata katika aya hii, alishara ila annahu yanbaghi lilmashhuri an yalja ila Allah wa an yas'alahu raf'a ma nazala bihi bisidqin wa ikhlasin wa darura. Inampasa yule ambaye amerogwa akarogeka kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas na kwa unyenyekevu, amuondolee ule uchawi na amuondolee yale madhara yaliyomsibu. Na njia pekee ya kutatua huo uchawi ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min alfawaid aidan anna as-sihra dararun ala as-sahir kama huwa dararun ala ghayrihi, ni kwamba uchawi unamdhuru mchawi mwenyewe kama ambavyo unamdhuru yule ambaye amerogwa. Wa in dhanna as-sahir annahu yantafi'u bidhalik, hata kama mchawi akitengeneza dhana kwamba kwa uchawi wake ananufaika ama kuna chumo anapata, atambue kwamba hiyo chumo ni chumo khabith na chumo haram isiyofurahiwa na kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min alfawaid, na katika faida ambayo tunahitimisha na faida hiyo ili iadhiniwe, tutoe fursa ya maswali kwa kujimwaga mwaga. Alhathu ala alilmi wal amali bihi, aya zinatuhimiza juu ya kujifunza elimu sahihi na kuifanyia kazi hiyo elimu sahihi. Wa anna man lam ya'mal bi'ilmihi fahuwa kaljahil bal ashaddu qubhan min aljahil. Na aya zinatufunza kwamba yule ambaye ana elimu alafu asifanyie kazi elimu yake, huyu ni sawa na mjinga, bali ni mbaya zaidi kuliko mjinga. Na elimu isiyo na manufaa kwa yule aliyebeba elimu hiyo ina madhara zaidi kuliko ujinga wa mjinga. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nafikiri baada ya kuhitimisha tafsiri ya aya hii, inawezekana wiki ijayo biidhnillahi ta'ala tukatumia fursa hiyo, kama mtakuwa bado mna pendekezo hilo, kwa kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na uchawi, labda chini ya anwani itakayokuwa dawabitu arruqyati shar'iyya, vidhibiti vya ruqya ya kisheria, ili kutambua ni zipi sifa za raqi wa kisheria na ni zipi sifa za raqi asiyekuwa wa kisheria, na utamjuaje mchawi kwa yale anayoyafanya kwa nembo kuwa na yeye anatibu kisheria. Kama itakuwa hilo ombi bado lipo, inawezekana insha Allah taala Jumamosi ijayo tukatumia fursa hiyo kwa kuelezeana mawili matatu panapo majaliwa biidhnillahi taala. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina.